Dogo Janja yeye anasema walikaa tu hivyo wakaona wakaulizana kwanza, yani we unaonaje, yani hapa kama tuko sawa ama tuko sawa?
Mm.
Kwa hiyo Irene akamwambia bwana, mimi pia hapa naona kama tuko sawa. Kwa hiyo kila mtu ale kivyake bwana, kila mtu atembee kivyake.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo na nyinyi pia ilikuwa ni hivyo, yani kwamba unaonaje, yani hapa kuna mahali tunafika kweli, au labda ni familia au ni nini kilitokea katikati? Kwa sababu sometimes unajua hata familia zikiingiliaga mahusiano, unaona hapa hata nikigombania ili penzi au nikilifaitia ili penzi haliwezi kutoboa.
Ah, mm.
Unajua kuna hizo pia eh?
Aha.
Yeah, so ilikuwa kwamba ni nyinyi tu kama nyinyi au kulikuwa kuna watu wengine pia ambao walikuwa wanaweka ushawishi, yani mbolea fulani vya kwamba we mwenyewe unaona hata ukilipigania alitoboe.
Mimi na Najma kiukweli tukisema tuhusishe familia kwenye kukata mahusiano yetu tutakuwa tunasingizia familia.
Mm.
Sababu miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapambania sana mahusiano yangu mimi na ex wangu ilikuwa ni familia yake, familia yangu. Wazazi wake walikuwa wananicheki sana, wanatuweka sawa, tunakaa vikao, wazazi wangu na nini. Kwa hiyo familia ilikuwa ina mchango mkubwa sana hata kwenye sisi kusustain muda ule wote kwenye mahusiano yetu.
Mm.
Tulishindwana tu binafsi. Unajua ishafika hatua mimi na yeye yani na sasa pia ni mambo ya wivu tu. Unajua eh? Yaani ni mambo ya wivu yeye, kwa sababu yeye unajua Najma alikuwa anafanya kazi UK, mimi nilikuwa niko hapa. Kwa muda mwingine anaweza akapiga simu usipokee, ikawa tatizo.
Uko wapi? Uko na nani?
Unajua zile, au mimi naweza nikapiga simu asishike kwa muda ikawa matatizo. Kwa sasa hizo zikawa kama zina tunaona kama tunachanganyana akili.
Okay.
Sababu baadaye tena ufocus na vitu vingine, unajikuta una focus na kujenga mahusiano, kitu ambacho tukaona kama ni muda nao unazidi kwenda, afu watu wazima naweza akapata mtu mwingine, mimi nikapata mtu mwingine, maisha yakaendelea.
Mm.
Tukaikana wazi. Bahati nzuri Najma ni mwelewa sana, even me pia ni mtu mwelewa sana. Kwa hiyo tulielewana vizuri, aka move on na mimi nika move on, japokuwa waga tunazungumzaga kama marafiki tu wa kawaida. Ya, sio uongo kabisa.
Unajua wanasemaga mtalaka hatongozwi eh? Unajua hizo eh? Mtalaka hatongozwagi, yaani kwa fomu ya kwamba hii ukishakuwa na mazungumzo haya ya hapa na hapa, lazima kuna kukumbushiana kwenye mahusiano.
Mtalaka atongozi. Haiwezekaniki. Mimi na tuna mipaka mikali sana, haiwezi kufikia hatua hiyo.
Kweli kunaweza kukawa kuna ushikaji kweli kwenye maex Sadiki, kuna ushikaji kwenye ex?
Kwa muda kwanza ambao
Hapana. Ah ah.
Mimi naweza nikawa mshikaji na ex wangu na kisi happen chochote kabisa, tena naweza hata nikakaa naye nyumba moja hata mwaka yani, afu kila mtu akaishi maisha yake, inawezekana.
Basi una roho ya kipekee sana ndugu yangu.
Ni maamuzi tu muda mwingine.
Nini ilikuwa down moment yako, yani kwenye mahusiano yako? Ni nafasi ipi ambayo ulisema yani sijai kuumia kama kipindi hiki? Ni wakati gani? Ni nini kilitokea yani mpaka ukasema hapa kweli nimeumia, yani sikujua kama mapenzi yako hivi?
Situation ambayo tulishai kupitia mimi na Najma ambayo iliniumiza sana.
Mm.
Okay, kuna siku nilikuwa ninatoka safari, nilikuwa na Bamu hivi. Nilikuwa natoka Morogoro.
Mm.
Nilikuwa niko kwenye show Mzumbe University.
Mm.
Sasa nikawa nimemwaga kwamba sitorudi siku hiyo hiyo. Sasa Morogoro si karibu tu hapo.
Yeah.
Nikawa nimeenda Morogoro, tumemaliza performance, nirudi tu Dar es Salaam, siwezi kulala, acha nikamsurprise huyu mwanamke. Nikarudi nyumbani kwa sababu mimi na Najma tulikuwa tunaishi nyumba moja. Hapo hapo ambapo anadai kwa nyumba ya mama mkwe.
Mm.
Ndio tulikuwa tunaishi naye. Kwa hiyo nikafika pale, nikagonga ule, akafungua kamanda yule, akafungua, kamanda kuona gari langu akaona huu msala tayari. Sasa no way, ikabidi afungue tu, nikaingia ndani. Nimeingia ndani. Naingia ndani namkuta Najma yupo. Usiku mida ilikuwa mida ya saa 3 hivi naenda saa 4. Alikuwa yupo nyumbani. Sasa mimi nikampigia, sikutaka kumwambia niko nyumbani. Nikampigia uko wapi? Akaniambia niko nyumbani. Nikamwambia uko nyumbani? Pokea video call. Akapokea, lakini kaenda kama kuna sehemu kuna giza. You see? Kama kuna giza, akaniambia umeme umekata. Mimi nikamwambia mimi sasa mbona ndo niko nyumbani hapa, sio uko nyumbani gani, umeona?
Hivyo akawa kapanic na nini. Iliniumiza sana kwa sababu niliona kama kwa nini anidanganye, afu kwa nini aondoke nyumbani usiku pasipo kuniarifu na nini, afu kwa nini aniongopee yupo nyumbani na hayupo nyumbani, umeona?
Mm.
Kwa hiyo naweza kusema tangu sikio nadhani hiyo ndio ilikuwa chanzo sana cha mimi na Najma kwanza kutokuishi ya maisha ya amani kabisa.
Mm.